Hongereni sana machinga. Ni kundi ambalo linachangia ukuaji wa uchumi kwenye taifa letu. Leo Ilala yetu hii, mchango wake kwa taifa, kwenye mfuko wa taifa ni asilimia 80 katika nchi nzima. Machinga mmo humo. Biashara zenu zinachangia ukuaji wa uchumi kwenye taifa letu. Ili taifa letu liweze kugharamia na kuendesha serikali na huduma za jamii, uchumi wetu lazima uwe asilimia 9 kwa idadi ya wananchi milioni 61 ambao tunao sasa hivi. Kwa hiyo Rais yuko Indonesia kutafuta wawekezaji, uchumi wetu ukue. Uchumi wetu hauwezi kukua bila uwekezaji na viwanda kufanywa ndani ya nchi yetu. Haya ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hata bidhaa zenu hizi za machinga hamna haja kwa siku za mbele kununua kutoka nje. Nyinyi wenyewe Lusinde na watu wenu mtakuwa mnauza bei jumla kwa wenzenu, mtawezeshwa na serikali hii. Mama Samia wewe.
Oye.
Kwa mimi nashukuru sana. Najua machinga si rahisi kumtoa nje kwenda kwenye mkutano. Machinga maisha yake ni magumu. Mimi najua huyu Lusinde na wenzake walikuwa nyumbani kwangu Kariakoo pale miaka 10 iliyopita, kila siku asubuhi. Najua machinga alokaa mwezi mzima kwa kahawa na kashata tu basi. Naelewa maisha yao. Lakini wana umoja, wana utiifu na ni wazalendo kwa serikali yao. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Wote tumuunge mkono mama, tusitetereke na wala tusibabaike. Nilimwambia Bechina hapa, mwenyekiti wetu wa mtaa, hizi fulana mliotuletea hazina rangi nyingine.
Nyeupe ipo, nyeupe ipo.
Basi hata kitambaa cha rais lazima ije rangi hiyo hiyo. Nikasema nisiseme mengi, lakini mkutano mwingine tuchanganye rangi basi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nimshukuru Mungu, lakini nikushukuru na wewe. Nilikuwa nafuatilia ratiba zako toka jogging ukaenda mpaka Coco Beach, ukawa na ratiba ya pili, hii ya tatu, lakini nasikia tena una ratiba nyingine. Lakini na mimi mwenzio nilianza hivyo hivyo saa 12, saa 3, saa 4, iko nyingine ya saa 6, na zote ni kupiga keki. Nikushukuru kwa niaba ya timu nzima, kwa niaba ya machinga na wafanyabiashara wa hapa, kwa sababu ni mlezi, kwa kuamua leo kuzunguka katika wilaya yetu ya Ilala, kuungana na wana Ilala ambao wanajua thamani ya Mheshimiwa Rais, lakini hawana cha kumlipa zaidi ya kushiriki pamoja naye kufanya tafakari ya maisha yake katika kipindi hiki au siku hii ya leo ya kuzaliwa. Nikushukuru sana. Sisi wana Ilala, hicho ulichokifanya Mheshimiwa mgeni rasmi tunakithamini kwa sababu unawathamini wale wote ambao unaenda. Ungeweza kusema ile jogging ya asubuhi na kutosha, alafu hapo ukamwambia dasi tafuta mtu mwingine, lakini kwa sababu unamthamini Mheshimiwa Rais, kwa sababu unatuthamini sisi wana Ilala, ndio maana hukuangalia majukumu yako siku ya leo. Lakini tunajua kuna shughuli zinaendelea Dodoma. Umeacha shughuli Dodoma, lakini umekuja kufanya jambo hili katika jimbo lako, lakini na majimbo mengine, mpaka umeenda hadi Kinondoni. Mpigeni makofi sana mgeni rasmi.
Naitwa Namoto Yusuf Namoto, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Kipekee kabisa siku hii ya leo tuko mahali hapa tumekusanyika kama machinga wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kumtakia kheri ya siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais. Lakini kheri tunayomtakia na kwa nini tumeguswa, kama ambavyo umesikia kwenye risala yetu, Dr. Samia amekuwa ni mtu ambaye amegusa nyoyo zetu.
Amegusa mahitaji yetu yale kama ambavyo tumeeleza, ni mambo mengi ametutendea. Sio jambo rahisi mkuu wa nchi afikirie kuita wamachinga Ikulu aweze kuzungumza nao. Sio jambo rahisi na halijawahi kutokea mkuu wa nchi kufikiria kujenga ofisi za wamachinga kila mkoa ili wamachinga wapate maeneo ambayo wanaweza kukaa kuratibu mambo yao na kutoa huduma kwa ajili ya kustawisha shughuli zao. Lakini pia tumekuwa tumeona ujenzi wa masoko kuanzia soko letu la Kariakoo lililoungua, jipya lililojengwa, soko jipya la Magomeni, soko jipya la Mwenge, soko jipya la Zakhem, soko jipya la Mbande, na hivi karibuni unaanza ujenzi wa masoko matatu, soko la Mchikichini, soko la Ilala na soko la Gongo la Mboto. Kwa hiyo yote haya kwetu yamekuwa ni faraja. Tunaona kabisa dira na dhamira njema ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam tumeguswa na tumekuwa na kila sababu ya kukusanyika mahali hapa leo kuja kumpongeza na kumtakia kheri ya siku ya kuzaliwa na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema ili azidi kulihudumia taifa la Tanzania.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni mwenyekiti wa Machinga Kariakoo, lakini ni mwenyekiti wa Machinga, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania. Pia na mimi niungane na mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba leo ni siku maalum ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais, nasi wafanyabiashara wadogo tukaona iwe sehemu ya sherehe yake. Lakini pia tutoe ujumbe wetu kama tulivyosema kwamba sisi wa machinga si sehemu ya waandamanaji. Sisi wa machinga shughuli zetu tunafanya, kila tukiamka tunawaza kufanya biashara, lakini pia Mheshimiwa Rais alitupa wizara maalum ambaye tunaamini kupitia DC, wakurugenzi, wakuu wetu wa mikoa mpaka kufika wizarani, tunaamini kabisa matatizo yetu, kero zetu huaga zinatatuliwa kwa mazungumzo kwa mezani. Kwa hiyo sisi si sehemu ya waandamanaji. Kwa hiyo leo tumemdhihirishia Mheshimiwa Rais kwamba sisi tuko pamoja na yeye, na ndiyo maana hata ukiona tumevaa fulana zimeandikwa hatua kwa hatua na mama. Haya hatuyasemi leo hii, shughuli hatujalazimishwa na mtu, tumeandaa wenyewe, tumefikiri wenyewe, na ni kwa sababu tuko pamoja na Mheshimiwa Rais.
Jina langu halisi ni Hamisi Abdalla Salumu au maarufu ni Ustazi Hamisi, ni mwenyekiti Magulio mkoa wa Dar es Salaam. Nipende kushukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika katika udhuru hii na tumehudhuria kwa kisheria, na niwashukuru Bwana Yusuf Namoto pamoja na timu yake kwa kutualika sisi uongozi wa UWAMIDA. Pamoja na haya yote, nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kuutambua uongozi ambao wa Mheshimiwa Namoto, na mimi kama kiongozi wa UWAMIDA natuma salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais kwamba atambue kwamba kuna viongozi ambao wapo kisheria sasa hivi katika magulio ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo tumesajili katiba yetu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa hiyo tunatambulika kisheria, na kama tunatambulika kisheria, tunapohitaji misaada yoyote ya kisheria tunaomba na sisi tujumuike katika hiyo misaada, na tunaomba tusaidiwe mambo mbalimbali ambayo yana uwezo kuwasaidia wajasiriamali wetu wa Magulioni, kwa sababu tuna mambo mengi sana ya msaada kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Naitwa Stella Othman Mgumia, ni manager wa Machinga Complex. Leo kama mlivyoona tuna sherehe ya mama, birthday ya mama. Kwa kweli tunampongeza sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa siku yake ya kuzaliwa. Mwenyezi Mungu ampe afya njema na umri mrefu ili wamachinga waweze kuendelea kwa haraka. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukasema tunatoa shukrani sana kwa viongozi ambao wanatuteulia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wakurugenzi wote wa jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli wanafanya kazi kwa pamoja na wafanyabiashara hawa wadogo wadogo. Hili ni kundi kubwa na ni kundi maalum. Ni kazi sana kuliongoza, lakini wanaenda nalo kwa amani na wanafanya kazi kwa upendo, na kama tunavyoona Machinga Complex ndio eneo lao. Mheshimiwa wetu Jomari Satura, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, wakati wote amekuwa akirudisha kila kinachopatikana kwenye michango ya wafanyabiashara hawa kwenye maendeleo yao. Jengo lao hili anawapakia rangi sasa, lakini taa za barabarani mtaziona muda si mrefu, ili wafanyabiashara hawa waweze kufanya biashara usiku na mchana. Lakini pia anajenga masoko, anajenga soko la Mchikichini, anajenga soko la Ilala, anatekeleza yale maagizo yote. Ana mikakati ya muda mfupi, mikakati ya muda wa kati, mikakati ya muda mrefu, yote anaifanya kwa wakati. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha kota mbili za mwaka huu tumefika mwezi wa 12, utekelezaji umekuwa ni mkubwa zaidi. Tunaahidi mpaka itakapofika mwezi wa 3 hapa pote ukija wakati mwingine utakuta taa zinawaka.
Hasa ile wiki ya Machinga Complex tutakuta taa zinawaka, jengo hili litakuwa vingine kabisa. Anategemea kwamba hii sehemu itakuwa ndio sehemu ya biashara hasa kwa wamachinga. Sehemu ile ya Kariakoo, tuache barabara ziendelee kuwa wazi, tuache kupanga nyanya barabarani, tuache kutumia yale miundombinu iliyowekwa pale kwa ajili ya biashara. Tuje kwenye masoko yetu, tutaendelea kuyatangaza. Tunaahidi tutawatangazia sana masoko yao, tutatangaza bidhaa zao. Tukutane wote Machinga Complex, ndio sehemu yetu. Asanteni sana.